الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. سيدي يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. تمسي وتغدو بنو العباس في فرح وأنت في محبس السند مضطهد، لبثت فيها أعواما ثمانية ما برحتك القيود الدهم والصفد. لبثت فيها أعواما ثمانية ما برحتك القيود الدهم والصفد. دسوا إليك نقيع السم في رطب فاخضر لونك مذ ذابت به الكبد، حتى قضيت غريب الدار منفردا، لله ما إن غريب الدار منفرد. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. Siku kama ya leo sawa na mwezi 25 Rajab mwaka 183 kilikuwa ndiyo kifo cha shahada cha al-Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na siku yenyewe ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ismuhu, jina lake bwana mkubwa huyu ni Musa. Abuhu, baba yake. Baba yake bwana mkubwa huyu ni al-Imamu Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ummuhu, mama yake al-Imamu al-Kadhim alikuwa mama mmoja akiitwa Hamida bintu Sa'id al-Maghribi. Wiladatuhu, mazazi yake. Al-Imamu al-Kadhim alayhi salam wulida bil Abwa, alizaliwa kwenye mji unaitwa Abwa, na Abwa ni mji uliopo kati ya Maka na Madina. Mwezi 17 siku ya Jumapili tarehe 7 mfungo 5 Mwaka wa 128 ilikuwa ndiyo siku aliyozaliwa Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam. Na alipozaliwa Al-Imamu Al-Kadhim, baba yake alifanya walima thalathata ayyam, kuanzia siku aliyozaliwa, siku ya pili, siku ya tatu, masiku hayo matatu yote Al-Imamu Sadiq alifanya karamu au walima kwa sababu ya kuzaliwa mwanawe Musa al-Kadhim. Sifatuhu, bwana mkubwa huyu alikuwa na rangi ya kupendeza, hakuwa mrefu sana wala mfupi sana, na alikuwa kathul lihya, alikuwa na ndevu nyingi, alikuwa ni mtu wa ndevu, sio amefuga ndevu nyingi. Kuna watu hata wafuge ndevu haziwi nyingi, lakini kuna watu wakiziacha siku mbili zinajaa. Ndio sifa hiyo ya kathul lihya. Kunia zake, kunia yake akiitwa Abu Ibrahim, akiitwa Abul Hasan ambayo ndio maarufu, Abu Ali, Abu Ismail. Alqabuhu, lakabu zake, majina yake maarufu, akiitwa Al-Abdu Salih, akiitwa Al-Kadhim, mvumilivu wa maudhi, na hii ndiyo ambayo imeenea sana. As-Sabiru, As-Salihu, Al-Aminu, Babul Hawaiji. Hii pia ni mashuhuri hususan kwa watu wa dua na watu wa biashara. Dhu nafsi zakiya, Zainul Mujtahidin, Alwafi, Azahir, Almamun, At-Tayyib, As-Sayyid. Hizi ndiyo alqabu za Al-Imamu Al-Kadhim, lakini maarufu ni As-Salihu na Babul Hawaij. Naqshu khatamihi, kito cha pete ya Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam kilikuwa kimeandikwa Al-mulku lillahi wahda, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Auladuhu, Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam ni katika maimamu waliozaa watoto wengi, waliobahatika kupata watoto wengi. Alikuwa na watoto wa kiume wafuatao. Wa kwanza Ali Ridha, ambaye ndiyo mrithi wa kiti chake, imamu wa nane. Wa pili ni Ibrahim, wa tatu ni Al-Abbas, wa nne ni Al-Qasim, wa tano ni Ismail, wa sita ni Harun, wa saba ni Al-Hasan, wa nane ni Ahmad, wa tisa ni Muhammad, wa 10 ni Hamza, wa 11 ni Abdallah, wa 12 ni Ishaq, wa 13 ni Ubaidillah, wa 14 ni Zaid, wa 15 ni Al-Hasan, wa 16 ni Al-Fadl, wa 17 ni Suleiman. Kwa hiyo Mungu alimbariki watoto wa kiume 17. Banatuhu, mabinti zake Al-Imamu Al-Kadhim. Al-Imamu Al-Kadhim kama alivyokuwa na vijana wa kiume wengi 17, vile vile amekuwa na mabinti wengi. Wa kwanza ni Fatimatul Kubra, wa pili ni Fatimatul Sughra, wa tatu ni Ruqayya, wa nne ni Hakima, wa tano ni Ummu Abiha, wa sita ni Ruqayyatu Sughra, wa saba ni Kulthum, wa nane ni Ummu Jaafar, wa tisa ni Lubaba, wa 10 ni Zainab, wa 11 ni Khadija, wa 12 ni Aliya, wa 13 ni Amina, wa 14 ni Hasana, wa 15 ni Buraiha, Wa 16 ni Ummu Salama, wa 17 ni Maimuna, wa 18 ni Ummu Kulthum. Haitaki swala watu hiyo. Vijana wa kiume 17 na mabinti wangapi? Naam. Shairuhu, mwandishi wake wa habari alikuwa bwana mmoja akiitwa As-Sayyidul Himyari. Bawabuhu, mabodigadi wake alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Muhammad ibn al-Mufaddal. Muluku asrihi, wafalme waliokuwa kipindi chake, wa kwanza ni Al-Mansur, wa pili ni Muhammadul Mahdi, wa tatu ni Musa al-Hadi, wa nne ni Harunur Rashid. Muda wa uimamu wake ni 35 sana, ni miaka 35. Shahadatuhu, kama nilivyosema kwamba amefariki imamu siku kama tarehe kama ya leo, tarehe 25 Rajab, lakini ilikuwa siku ya Aljumua mwaka wa 183. Maisha yake marefu ameishi katika magereza. Alifungwa ni Al-Mahdi al-Abbasi, alafu akamwacha uhuru, alafu alipokuja Harun Rashid akamwacha uhuru Basra inda Isa bin Jaafar, mbele za Isa bin Jaafar, alafu akamhamishia Baghdad kwa Al-Fadl ibn Rabi'. Alafu naam, alifungwa ni Mahdi al-Abbas, alafu akamwacha uhuru, alafu akaja Harun Rashid akamfunga Basra inda Isa bin Jaafar, alafu akamuhamisha kwenye gereza la Baghdad ambalo msimamizi wake alikuwa ni Al-Fadl ibn Rabi', alafu akamhamishia kwa Al-Fadl ibn Yahya, alafu mwisho akamfunga kwenye gereza la Asindi ibn Shahik. Kaburi lake Al-Imam Al-Kadhim alizikwa sehemu inayoitwa Karkhi, ambayo ikijulikana ni sehemu ya makaburi ya Banu Hashim, na kaburi lake leo hii ni katika makaburi maarufu lililokuwa kubwa, limepambwa kwa dhahabu. Maelfu ya Waislamu kutoka mashariki na magharibi wanaelekea kulizuru kaburi lake, na wanatufu na wanazunguka kando kando ya kaburi la bwana mkubwa huyu. Assalamu ala Maulana al-Imam Musa ibn Jaafar al-Kadhim, wasiyi al-abrar wa imam al-akhyar wa warithi as-sakinati wal-waqar. Amani iwe juu ya kiongozi wetu Musa ibn Jaafar, wasii wa watu wema na imamu bora na aliyerithi utulivu na amani, halifa sajdati tawila wadumu'i alghazira walmunajati alkathira, aliyekuwa akijulikana na sijida ndefu, aliyekuwa akijulikana na sifa ya kutoka machozi mara kwa mara, akijulikana na sifa ya kumsemesha Mungu na unyenyekevu usio katika. Lakini Musa ibn Jaafar ma'ala fil balwa was-sabr wal-muttahadi bidh-dhulam wal-maqburi bil-jawr wal-mu'adhab fi ka'ri sujuni wa dhulami al-matamir. Amani we juu yako ewe Musa ibn Jaafar, Mtu wa mabalaa na mitihani, lakini mtu Mungu aliyekupa subra na uliyeteswa katika magiza na uliyeteswa katika magereza na ulioadhibiwa na kufungwa nyororo na uliyeuawa na watu wakalingana kwa dhereu, hawakutambua heshima yako. Walwarid ala jaddihi almustafa wa abihi almurtada wa ummihi sayyidati an-nisa biirthin maghsubin wa wala'in maslubin wa amrin maghlubin wa damin matlubin wa summin mashrub. Assalamu ala maulana al-Imam Musa ibn Ja'far al-Kadhim. Amani we juu yako ewe kiongozi wangu Musa ibn Ja'far, ambaye mwisho wa yote umefuata sira ile ile ya babu yako Mtume na baba yake Ali na mama yake Fatima, kwa kunyang'anywa mirathi, kwa kutoachiwa wilaya na utawala wao na kunyang'anywa jambo lao, lakini na damu yao iliyomwaga kwa dhulma na kwa sumu walionyeshwa kwa dhulma. Tumsi wataghadu banu al-Abbas fi marahin wa anta fi mahbasi sindi multahadu. Maulaya ya Musa ibn Ja'far, unashinda, unakesha. Banu al-Abbas wako katika faraha, wako katika furaha, wako katika starehe, na wewe uko gerezani, umelazimishwa, umetenzwa nguvu. Maulaya Musa ibn Ja'far, labithta fiha a'waman thamaniyatan ma barahatka alquyudu ad-dahamu wasufadu. Umebakia gerezani miaka 8. Miaka 8 hiyo yote umefungwa, umefungwa nyororo, umefungwa kamba. Allah, hadhihi alquyudu ala dhalika albadani ad-da'if an-nahif. Nyororo, kamba alizofungwa al-Imamu al-Kadhim. Umefungwa mwili wa aina gani? Umefungwa mwili uliokuwa dhaifu, umefungwa mwili uliochoka. Akthar min 30 ritlan min alhadid, chuma alichofungwa kwenye miguu na mikono ni chuma kizito zaidi ya ritli 30. Wadauha fi yadaihi wa rijlaihi, amefungwa nazo mikononi na miguuni. Naam, lam yaktafu bidhalik, hawakutosheka na kumfunga huko imamu wenu Imamu Musa al-Kadhim. Dasu ilaika naqi'a summi fi rutabin fakhdarra launuka mudhabat bihi alkabidu. Hawakutosheka na kukufunga nyororo, bali wakachukua sumu, sumu kali, naqia sum, sumu hatari, ikawekwa katika tende. Imamu akalazimishwa kuzila tende zile. Tende zilipofika kwenye maini, rangi ya imamu ikaanza kumbadilika.
Dasu ilaika naqia summi fi rutabin fakhadarra launuka mudh dhabat bihi alkabidu hatta qadaita ghariba ad-dari munfaridan lillahi ma inna ghariba ad-dari munfaridu hatta qadaita ghariba ad-dari munfarida, mpaka ukafa, mpaka roho yako ikakutoka ukiwa uko peke yako ndani ya nyumba. E wallah, inna ghariba ad-dari munfaridu. Musa al-Kadhim amemalizika ndani ya gereza akiwa peke yake. Wallahi gharibun bi abi wa ummi fi dhalika sijin. Allahu akbar. Gharib, na apa kwa baba na mama. Jambo la kusikitisha katika gereza lile. Allahu akbar. Aadatul insani inda ihtidarihi, aadatul insan inda ihtidarihi auladihi min hawlihi. Kawaida mtu akiwa roho inamtoka, mtu akiwa katika sakaratul maut, watoto wake wamemzunguka, mkeo yuko kando kando yako, wanao wa kike wako kando kando yako, wanao wa kiume wako kando kando yako, ikhwatuhu ila jambi, dada zako ndugu zako wako kando kando yako. Lakini imamu wenu al-Imamu al-Kadhim yualiju athara dhalika summi wahidan ghariban. Al-Imamu al-Kadhim anapambana na sumu ile akiwa yuko peke yake, hakuzungukwa ni yoyote, hakuzungukwa ni mwanawe wala mkewe. Wa hal iktafau bidhalik, hawakutosheka na kumwekea sumu imamu. Haikutosha imamu kufa peke yake. Wa hal iktafau bidhalika, la wallah, bal hamalu nashahu. Bal hamalu nasha, walilibeba janaeza la imamu. Waramauhu ala jisri Baghdad, na mwili wa al-Imamu al-Kadhim ukenda ukatelekezwa kwenye daraja la Baghdad, mwili ukawekwa, akawekwa mtu asiyekuwa na adabu, analingana, anasema, anapiga mbiu akisema, njooni muangalie mwili wa Musa bin Jaafar ambaye ametoka katika dini ya Uislamu, ametoka katika taa ya Imam. Njooni muangalie mwili wake huu hapa. Mwili wake ulitelekezwa daraja. Abki linashika wal absara tarmuquhu. Musa ibn Jaafar, kinachonifanya nilie, nalia ninapoona janaiza lako limetelekezwa, watu wanalipita hawana habari na wewe. Wa murammalan ala aljisri la yadnu lahu ahadu. Wa murammalan ala aljisri la yadnu lahu ahadu. Mwili umetapakaa michanga, umewekwa kwenye daraja, hakuna mtu anayesogelea mwili wa Musa bin Jaafar. Abkika ma baina hammalaini, abkika ma baina hammalina arba'atin tushalu jahlan wa kullu nnasi qad shahidu. Kinachoniliza Musa bin Jaafar Ni vile ninavyokuona wanaokubeba ni watu wanahesabika kwa vidole. Jaharan, watu wote wanaona na wanashuhudia. Al-Imamu Al-Kadhim alipowekwa pale, akapita mmoja katika manaswara, alipomwangalia Al-Imamu Al-Kadhim Musa ibn Jaafar, akawa anasema hivi, huyu anao ndugu zake? Kwa nini? Akasema watafute kisasi, kwa sababu huyu aliyekuwepo mahala hapa ameuawa kwa sumu, lakini mwili wake umetelekezwa kwenye daraja, hakuna wa kumzika, hakuna wa kumstiri. Abki linashika wal absaru tarmuquhu wa murammalan ala aljisri la yadnu lahu ahadu abkika ma baina hammalina arba'atin tushalu jahran wa kullu nnasi qad shahidu. Maulaya ya Musa ibn Jaafar, kama ulitelekezwa katika daraja la Baghdad ukiwa peke yako, ukiwa hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukuzika, falaisa bigharib, hili si geni kwenu, kwa sababu babu yako Maulaya wa Sayyidi Abi Abdillahi al-Husain katika ardhi ya Karbala alitelekezwa, hakukuwa na mtu wa kumsaidia, hakukuwa na mtu wa kumuunga mkono. Man muballigh al-Islam anna za'imahu qad mata fi sijni al-Rashid samima. Man muballighu al-Islam, nani atanibebea salamu zangu awapelekee Waislamu? Anna za'imahu qad mata fi sijni ar-Rashid samima, kwamba kiongozi wa Waislamu, baba wa masharifu, aliuawa kwenye gereza la Harun ar-Rashidi kwa kupewa sumu. Mulqan ala jisri ar-rasafati na'shuhu fihi almalaiku ahdaqu ta'dhima, akiwa ametupwa kwenye daraja la Baghdad, mwili wake umetelekezwa hapo. Fihi almalaiku ahdaqu ta'dhima, hata kama wanadamu mwili wake hawakuujali, basi malaika waliuangalia kuutazama. Fa alayhi ruhullahi azhaqa ruha wa hasha kalimullahi bata kalima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra'i bi'a'la aswatikum.